Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mchezo, lakini naamini kwa mashabiki ambao wamepata nafasi ya kushuhudia mchezo huu waliona timu ambavyo imepambana na haikuwa mechi rahisi kwa pande zote mbili. Of course Yanga walifaidika na kipindi cha kwanza kwa kutumia vizuri nafasi walizopata, na sisi kipindi cha pili tukawa na nafasi ya kurekebisha makosa na tukafanya kurekebisha makosa. Muda ukawa umetupa mkono, mechi ikamalizika kwa magoli 2-1. So kwa ujumla, yes, tumepoteza, lakini sio kinyonge. Hakuna timu imekufa sita hapa juzi ya ndugu yangu Chizuru. Lakini sisi tumeonyesha namna ambavyo tuna quality ya timu yetu, na basi tu mpira matokeo hayakuwa tu bahati yetu kwa siku ya leo, ila kwa ujumla tunawapongeza wachezaji wetu, wamecheza vizuri na wameonyesha utulivu wa hali ya juu. Mechi ilikuwa na pressure sana, nyinyi ni mashahidi, hata huko mitandaoni pressure zilikuwa kubwa, lakini mwalimu akatumia mbinu ambayo wengi hawakutarajia. Wengi hawakutarajia kuona leo mwalimu angekuja na wachezaji ambao hawapati nafasi, hasa kwenye mechi yenye pressure kama hii. Kwa wenye akili ndogo walifikiri mwalimu amefanya vile ili kuwarahisishia Yanga kupata matokeo, lakini kwenye football sisi uzuri tunapata bahati ya kukaa na walimu muda wote kambini na kwenye mazoezi. Plani ya mwalimu ilikuwa ni kuwa surprise Yanga kwa sababu tulifahamu lazima wameenda kufanya homework, wameangalia first 11 ya Singida ambayo huwa inapata nafasi, wakaenda kuifanyia kazi Yanga. Lakini leo kumuona kuna Edmund John, wanamuona kuna Rashid Juma, wamechanganyikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya mipango ya mwalimu. Bahati mbaya tu haikuzaa matunda hivyo, lakini angalau ilitusaidia sana kuweka kwa mchezo na kupunguza pressure ya mchezo, na hatimaye ndio ikawa hivyo. Lakini tumejifunza, tumepokea matokeo haya na tunaamini kuelekea mechi zinazofuata tutaenda kufanya vizuri zaidi kwa kufanyia kazi mapungufu ambayo tumepata.
Masanza, pasipo bahati mlikuja Dar es Salaam kusaka alama 9, lakini mmeambulia alama 3 tu. Unaongeleaje swala hili?
Mechi ambayo tumecheza pia Dar es Salaam zilikuwa ngumu. Tulikuwa tunacheza dhidi ya mpinzani mgumu, wapinzani wote wagumu, lakini ndio hivyo tukapata alama 3, tukadondosha alama 6. Ni football, ni kipindi mzunguko wa pili, ni mzunguko mgumu, kila timu inapambana kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tunaichukulia kama somo. Na bahati nzuri tunarudi nyumbani. Tuna mechi mbili nyumbani za ligi kuu. Tunacheza na Pamba, tunacheza na Mashujaa. Hizo ni mechi za kwenda kurudisha hizi alama 6 ambazo tumezipoteza Dar es Salaam.
Kabla ya nusu msimu lengo lenu ilikuwa ni kugombania kuwania mbio za ubingwa. Bado matumaini yao yapo au kutokana na mechi hizi ambazo wamepoteza pengine yamekufa?
Kwa ligi inavyoenda lolote linawezekana, bado mapema. Tuna mechi zaidi ya 10 zimebaki. Kwa hiyo ni mechi nyingi sana zinazoweza kuamua chochote. Ni kuongeza umakini na kuongeza upambanaji, na kwa aina ya timu ambayo tuko nayo huwezi kuikatia tamaa hata zikibaki mechi 5 za mwisho. Kwa hiyo tuna timu ambayo inaweza ikafanya lolote muda wowote, na tunaamini mzunguko huu wa pili bado haujaisha, na sisi ni kama ligi ndio kama imeanza upya. Ni kama kazi imeanza. Ila kipekee nisije nikasahau furaha yetu Singida Black Stars leo Sowah kafunga. Kuna wachezaji ili wafunge wanahitaji waandikiwe makala nyingi, wanachambuliwa sana kama mchele, ndio anaweza akaja akafunga goli moja, anakaa tena mechi nyingine 8 9 goli la pili. Lakini Jonathan Sowah amefunga goli lake la tatu leo kwenye mchezo wa 4. Mchezo mmoja peke yake ndio akufunga goli dhidi ya KMC. Lakini mechi tatu ambazo amepata nafasi ya kucheza amefunga. Inaonyesha ni mchezaji ambaye anaweza kuamua matokeo muda wowote, na light leo angepata nafasi mapema, game plan ya mwalimu ingekuwa amuingize mapema, angeweza kuondoka hata na
Kwani Masanza kuna shida? Mbona mabadiliko ya wachezaji imekuwa ni 70%? Kitu ambacho kwenye soka kinastua sana, inaonekana kama ndio.
Sasa wewe sio mwalimu. Walimu nimezungumza vizuri kiufundi. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya mbinu ya mchezo. Unapoenda kwenye mchezo kama huu, ndugu yangu, kuna namna nyingi za kuuendea mchezo. Hiyo ilikuwa ni mbinu ya mwalimu na tunaheshimu mbinu ya mwalimu wetu. Alivyoona imeshindwa kufanya kazi, kipindi cha kwa cha pili akafanya mabadiliko haraka haraka. Timu imeingia uwanjani kipindi cha pili imefanya mabadiliko muda huo huo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mwalimu kuna kitu alikuwa anakitega kimeshindikana, amebadilisha mbinu. Ndio maana timu imeweza kupata balance na Yanga kipindi cha pili nimeona tulikuwa na struggle. Tulistruggle sana, tumewapeleka mbio mbio na hatimaye tukapata goli moja. Laiti ingeongeza hata dakika 2 au 3, pengine tungefanya comeback ya nguvu 3-2 4-2.
Yaani kwa dakika 2 mfanye comeback 3-2.
Ingewezekana kabisa. Kwani Sowah ametaka muda gani hapa? Naelewa. Kwa hiyo lolote lingeweza kutokea. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu na tunajivunia quality ya timu yetu.
Binafsi nimshukuru sana. Mashabiki.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.